Kikweli ni jambo ambalo najivunia. Kuna wasichana wengi, wanawake wengi, lakini wakaona Shamsa anaweza kusimama na kubeba hili. Walinifuatilia mno, hawakukurupuka. Kuna vigezo ambavyo walikuwa wanaviangalia wao, walinifuatilia mimi bila kujua kama nafuatiliwa. Almost miezi 7 na almost miezi 8 wananifuatilia mimi, sijui. Kwa mwisho wa siku wakaona huyu ndo tunayemhitaji, wakaniita, wakaniambia wanachotaka nikifanye. Lakini bahati mbaya nzuri, mimi ni mmoja ya mtu ambaye naamini sana kwenye ngozi yangu. Mimi napenda urembo, naipenda sana rangi yangu, na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnanijua tangu mnanijua mpaka hivi leo nilipo. Mje kuniona nikijichubua wala fanya chochote. Ni mtu ambaye naipenda sana rangi yangu. Kwa nikamwambia sawa, it's okay, mmeniletea dawa, pesa ni nyingi na naitamani na njaa, lakini mimi ni mtu ambaye nikiongea moja Tanzania wanaamini kwamba hii moja Shamsa akasema ni kweli.